Kuhusu mechi ya kesho ya Simba na Orlando Pirates, nafikiri itakuwa ni mechi ngumu. Of course ni mechi ngumu na ni mechi nzuri. Nikianza kwa kusema kwamba ni mechi nzuri kwa sababu gani? Kwa sababu unajua Orlando Pirates ni moja kati ya timu kubwa kabisa Afrika, na unapokutana nao kwenye mashindano kama hayo, maana unagundua kwamba unakutana na timu kubwa, timu ambayo ina uwezo mkubwa, haiwezi kuwa inacheza kwa uoga. Lakini sasa uzuri wa mechi zaidi unakuja ni kutokana na namna ambavyo Simba wamekuwa wakicheza hasa katika miaka ya hivi karibuni. Unajua zamani tumezoea timu zetu zikiwa zinakwenda kwenye mashindano kama haya na wanapokutana na timu kubwa kama hizi, unakuwa unaona kabisa ni kwamba tunakwenda kucheza, ili tucheze, lakini tunakuwa tayari na akili kwamba tunaenda kutolewa au kivyovyote vile. Lakini imekuwa tofauti sana na Simba kwa misimu ya hivi karibuni wamekuwa wakicheza na timu yoyote. Tumeona wamekuja Ahly hapa, wamekuja kina AS Vita, wamekuja hata kina TP Mazembe. Unakuta hata kama Simba inatolewa, lakini unakuta inakuwa inacheza kama timu ambayo inastahili kuwa kwenye hayo mashindano. Ni timu kubwa ambayo pia unakuta kwa mara kadhaa tumeona ikimiliki hata position. Tumeona kwenye hatua ya makundi wamecheza na RS Berkane ya Morocco, ni timu kubwa kabisa Afrika ambayo pia ni mabingwa wa hili kombe, lakini umeona Simba wakiwa wameumiliki mchezo kwa asilimia kubwa sana. Mpira umekuwa ni mechi imekuwa ngumu. Kwa mechi ya kesho nafikiri pia itakuwa hivyo hivyo, ni mechi ngumu zaidi, ni mechi ambayo kila timu itakuwa inajaribu kutafuta namna ambacho ya kutafuta. Sijajua Orlando Pirates watakuja na mbinu gani, lakini kwa Simba najua kwamba kitu cha kwanza ni kushinda, na kama wamekuwa na kawaida ya kawaida yao, kama ambavyo unajua kwamba wanakwambia kwa Mkapa huwa hatoki mtu. Kwa hiyo nafikiri hiyo confidence inaweza ikasaidia zaidi tukaona mpira mzuri zaidi. Sasa kwenye swala la Simba itashinda au haitoshinda inategemea na namna ambavyo mwalimu atakuwa ameandaa kikosi chake, kwa sababu kikosi cha Simba of course kina uwezo wa kushinda mechi yoyote ile. Lakini pia kumekuwa na baadhi ya vitu ambavyo sometimes kwenye Simba tunakuwa haieleweki. Unajua Simba imekuwa na wachezaji wengi sana ambao wana quality, lakini muda mwingine wanakuwa kama wanakuwa out ya quality yao. Kwa hiyo kuna mechi wanaweza kukufa kitu bora zaidi na kuna mechi unaweza kushangaa kwamba wasikuofe kile kitu ambacho unakihitaji. Kwa hiyo namna gani mwalimu sasa atachanga karata zake ili kuweza kupata matokeo, kwa sababu kuna vitu viwili ambavyo mimi naviangalia kwenye huu mchezo ambao nafikiri kwamba Simba inatakiwa wawe na makini navyo sana. Kwanza, kauli ya kwa Mkapa hatoki mtu. Unajua kauli ya kwa Mkapa hatoki mtu inaweza ikawa ni kauli nzuri sana katika hali kama mtaitumia kwa ile positive way, kwa maana ya kwamba mkaji motivate ili kuweza kupambana kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, kwa tunacheza kwa nguvu zote ili tushinde mechi kwa sababu kwa Mkapa hatoki mtu. Lakini tumeona mara nyingi Simba wamekuwa wakipata matokeo hapo kwa Mkapa. Kwa hiyo inawezekana kama hawatoitumia positive, inawezekana kwamba Simba wachezaji wakawa kisaikolojia wakajiamini kwamba hapa kwa Mkapa atoke mtu and then tunaenda tunashinda. Kwa hiyo wakijiachia hivyo inaweza ikawa tatizo, kwa sababu tumeona kama unakumbuka mechi waliocheza na wale Jwaneng Galaxy baada ya Simba kushinda 2-1 kule Swaziland, walivyokuja hapa Tanzania tayari ni kama walikuwa wameshapita wakitengeneza hiyo mentality ya kwa Mkapa atoki mtu na kuangalia uwezo wa timu ambao walikuwa wanacheza nao, na kwa sababu tayari walishashinda ugenini, Simba ni kama walibweteka, lakini kilichokuja kutokea wamekuja kufungwa 3-1 hapo hapo kwa Mkapa. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba hii kwa Mkapa mtoki mtu akiitumia in positive way, naamini Orlando Pirates wanafungwa na Simba, kwa sababu Simba wana wachezaji ambao wana quality kubwa sana ambao wana uwezo wa kufanya chochote uwanjani. Lakini namna gani mwalimu atachanga karata yake, namna gani watakuwa wamejiandaa vizuri kisaikolojia, ni namna gani watakuja kugundua kwamba hii mechi ni mechi tofauti na mechi nyingine, kwa sababu wanasema katika hatua hizi za mtoano kama hizi za robo finali ni vizuri zaidi unapocheza away. Ukicheza away mechi ya kwanza, maanake unakuwa tayari unakuja nyumbani, ambako nyumbani una advantage kubwa, unakuja na calculation kwamba nimeenda away nimepata matokeo fulani, kwa hiyo haya matokeo ili nifuzu natakiwa nipate matokeo fulani. Lakini hii ni mechi ya kwanza na unacheza nyumbani. Kwa hiyo matokeo ya kwanza hapa yanakwenda kuwa calculated katika matokeo ya pili ambao sasa wewe unakuwa away, mwenzako akiwa ana advantage. Kwa hiyo hata kama Simba itashinda, maana yake lazima ishinde kwa idadi kubwa ya magoli. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ambacho naamini Simba wanatakiwa wakitoe kichwani mwao ni tunashinda kwa Mkapa. Wanachotakiwa kuweka kichwani mwao ni kwamba lazima tushinde kwa Mkapa, tupambane tushinde. Kwa hiyo wakitumia nguvu zaidi, wakitumia uwezo wao wote, kwa namna ambavyo tumeona Orlando Pirates sasa hivi kwenye ligi yao kule wapo nafasi ya 4. Ni timu nzuri, lakini sio kwamba ni bora kiasi hiko cha kwamba Simba wanaweza wakatetereka zaidi. Yes, ni timu ambayo ukiangalia katika kundi lao Simba ambao wamecheza, inawezekana Orlando Pirates akawa bora zaidi ya karibu timu zote ambazo wamecheza nazo pale, lakini naamini Orlando Pirates kama watakuwa wameizidi Simba basi sio kwa ubora huo, kwa sababu Simba wapo nafasi ya pili katika ligi yao na ligi ya timu 16 na Orlando Pirates wapo nafasi ya 4 katika ligi ya timu 16. So inawezekana tukaangalia pia ubora wa ligi na nini, lakini bado naona Simba bado wana uwezo mkubwa sana wa kuweza kupata matokeo ukiacha jina la Orlando Pirates, lakini Simba kwa kikosi ambacho wanacho wana uwezo mkubwa sana wa kupata matokeo. Kwa nafikiri hiyo ndo kubwa zaidi. So kuangalia sasa namna nani atapita kwenye hilo kundi inategemea pia mechi ya kesho, kwa sababu naamini kabisa kisaikolojia Orlando Pirates watakuja na calculation kwamba tuende tusifungwe, lakini kama tukifungwa basi tusifungwe idadi ya kubwa ya magoli. Inawezekana wao wasiwe kabisa na hiyo option ya moja kwa moja wakajiwekea kabisa kwamba tunataka tuende tushinde mechi, umeona? Lakini wanaamini kwa sababu wao wana karata ambao ni bora zaidi, ambao karata yenyewe ni kucheza nyumbani kule South Africa. Kwa hiyo wanaamini kabisa kwamba matokeo ya hapa yata affect kile ambacho kitakwenda kutokea South Africa, maana ile ndio inakuwa kama ni mechi kama finali sasa ya hatua. Kwa hiyo Orlando Pirates sidhani kama watakuja na moja kwa moja kwa option ya kutaka kuwasukuma Simba, kwa option ya kutaka kuwafunga Simba. Nafikiri cha kwanza kabisa ambacho wanaweza kukifanya, watajaribu kumiliki mpira, na watajaribu kumiliki mpira kwa maana ya kwamba maana sasa hivi mpira wa modern football imekuwa kupaki basi tofauti na ile zamani kwamba mnapaki basi wachezaji wote mnarudi nyuma. Sasa hivi kupaki basi maana ni kukaa muda mrefu na mpira, hata kama hamshambulii, lakini muda mwingi mkiwa na mpira maana mnapunguza muda unapotea na mnapunguza kasi ya wapinzani wenu. Kwa hiyo naamini wanaweza wakajitahidi kutaka kumiliki mpira, lakini ikifika time kwamba watashindwa kumiliki mpira, basi nafikiri watakuwa wanazuia zaidi na watakuwa wanafanya mashambulizi ya kushtukiza ili kuweza kwa overbeat Simba na kuweza kupata labda goli ambalo hilo goli either liwe liwape ushindi au ni goli ambalo linaweza likawatengenezea mazingira mazuri zaidi, kwa sababu kumbuka goli la ugenini linakuwa na faida zaidi kwenye mashindano. Kwa hiyo watatengeneza mashambulizi machache. Hayo mashambulizi watakuwa wanatafuta angalau wapate hata goli moja au goli mbili ili waweze kubalance katika matokeo ya mechi ijayo. Kwa hiyo tofauti hapa ya Simba na Orlando Pirates, Simba wana mechi yao ambayo ndio mechi ya kumalizia. Yaani hii ndio mechi ya kumaliza kwa Simba, kwa sababu unamaliza Dar es Salaam, unakwenda kule una defense kidogo, unapambana nao ukiwa na idadi kubwa huku ya magoli, manake kule unaweza kwenda ukafanya tu mbinu fulani fulani hata kama utafungwa ili lakini uweze kupita kwa idadi ya magoli. Orlando Pirates hii ndio mechi yao ya kutengeneza mazingira ya mechi yao. Kwa sijui unanielewa, maanake Simba hii ndio mechi yao. Orlando Pirates hii ni mechi yao, mechi ya kutengeneza mazingira kwenye mechi yao ambao watakwenda kucheza South Africa. Kwa nafikiri uwezo wa Simba wa kupita hapa nafikiri upo mkubwa sana. Ukiangalia uwezo wa Orlando Pirates, ukubwa wa Orlando Pirates na Simba yenyewe, uwezo wa kupita upo. Hilo ndio kitu ambacho mimi naweza nikasema. Ni kitu kizuri actually kwa sababu ni mara ya kwanza tunaona Tanzania inaanza kutumika VAR. Nafikiri ni uzoefu ambao tunaanza kuupata kwa sababu jambo hili likiwa linakuja kwanza lazima kuwa na uzoefu. Kwa nafikiri ni kitu kizuri sana cha kwanza. Lakini sidhani kama VAR inaweza ika affect Simba kwa sababu VAR kazi yake kubwa ni ile ile ambayo refarii anakuwa anaifanya, lakini hii imekuwa katika mtindo mwingine kwamba kama tunavyojua VAR, video assistance referee. Kwa hiyo tuna review matokeo. Kwa mfano kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Simba inawezekana ikawanyonga kwa sababu ya kuangalia matokeo ambayo waliwahi kuyapata dhidi ya RS Berkane. Tunaona kuna vitu vingi sana ambavyo referee alifanya na viliwa favor Simba, kwa hiyo Simba wakapata matokeo kwenye ile mechi, kwa maana kwamba unaona kwamba labda hii VAR sasa kuja Simba inaweza ikawaumiza, lakini watu wanachoshindwa kuelewa ni kwamba VAR ni kutoa tu ule ulalamishi, kutoa tu yale mambo ambayo referee kama binadamu anaweza akawa akakosea on that time na VAR ikaja ikasawazisha. Kwa hiyo si kwa Simba tu, maanake hata kwa Orlando Pirates kama Simba wanaweza wakapata goli, referee akaona sio, VAR akaenda akarekebisha, au Simba wakafungwa goli, referee akaona goli, alafu VAR akaenda akarekebisha na makosa mengine madogo madogo. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa na kitu ambacho kinaweza kikawafanya Simba labda wakawa wageni, kama kwa sababu VAR haiwi ndani ya pitch na kwa out of pitch mnacheza mpira, ikitokea referee amefanya maamuzi ndo anakwenda kuangalia kwa VAR. Kwa hiyo mimi sioni ugeni wa VAR unaweza ukawafanya ikawatoa Simba out of the game. Mimi sioni connection yoyote ya kufanya Simba wakatoka kwenye game kwa sababu ya kufungwa VAR pale kwa Mkapa. VAR Ni nzuri, of course ni nzuri actually. Pamoja watu wamekuwa wakilalamikia hapa na pale kwamba imekuwa ina disappoint, imekuwa inapoteza ile ladha ya mchezo. Unajua watu wamezoea, wanasema kwamba kuna neno linatumika sana Uswahilini, ulalamishi. Wanasema kwamba mpira unapokuwa na ulalamishi kidogo ndio unakuwa na ladha, kwamba ile mnabishana, ile offside ile hapana haikuwa offside, ile rafu hapana haikuwa rafu, kwa hiyo inakuwa kama inaleta ladha fulani. Lakini VAR kazi yake ni kuondoa, kwa sababu kuna timu zinakuwa zinaondoka uwanjani zikiwa zimepata matokeo mabovu, lakini sababu ni referee, na amekuwa malalamikio marefari. Tunakuwa tunasahau kwamba referee ni binadamu, na hivyo vitu referee unakuta anavifanya within a second, anatakiwa aamue tukio. Kuna matukio ambayo sisi tunakuja kuyaona tunayaamua kwa sababu tunaona review ya picha, tunaona marudio, picha inarudiwa, ndio unakuja kugundua kweli ile offside, kweli ile ilikuwa rafu, ile ilikuwa rafu. Lakini referee unakumbuka kwamba yeye ni sekunde moja, yani ile tukio likitokea pale pale awe na maamuzi, yani hatakiwi kuwa na kuona kwamba sio au ndio, hana muda huo wa kujiuliza, kwa anafanya matokeo. Kwa VAR inamsaidia referee pale ambapo anakuwa labda tukio hana uhakika nalo, basi likanani. Ingawa sasa kumekuwa na tatizo pia, kwa sababu hii pia imekuwa imekuwa ni changamoto, kwa sababu hiyo VAR ni bado ni binadamu ambao wanaiongoza na bado binadamu ambao ndio wanaamua hayo matukio kwa kuangalia kwenye VAR, kwa sababu kuna matokeo mengine ambayo yamekuwa yakitokea hata kwa wenzetu. Unakuta tukio ukiliangalia, unaona kabisa hili tukio litakiwa liamuliwe hivi, na unakwenda kwenye VAR, unakwenda kufanya maamuzi, unarudi na matokeo ambayo bado hata ukiangalia kwenye video unaona kwamba bado kuna makosa. Yani pamoja ndio VAR imesema ile offside, lakini ukiangalia mbona sio offside, umeona? Kwa hiyo imekuwa tena VAR nayo imekuwa kama bado yale matukio yamekuwa yana utata vile vile kama ambavyo ipo zamani. Lakini all in all, kwa namna ya kuweza kuwasaidia marefari, kwa namna ya kuweza kuondoa ule ukakasi ambao huwa unatokea kutokana na maamuzi ya refari, nafikiri VAR bado ina umuhimu na sidhani kama inaweza kai affect timu moja kwa moja, kwa maana ya kwamba, kwa sababu sidhani kama kuna timu inaenda uwanjani inataka matokeo ambayo sio ya kweli, yani mfunge goli ambalo sio la kweli, mfunge mcheze faulu, msiamuliwe faulu. Sidhani kama kuna watu wanakuwa wanakwenda hasa kwa nia hiyo. Hayo huwa yanatokea tu automatic. Kwa sidhani kama kuna timu ambayo inaweza kuwa affected moja kwa moja kwa sababu ya VAR. Kama kuwa affected, unaweza kuwa affected timu yoyote. Kwa hiyo VAR inaweza ikabase kokote, ikamsaidia yoyote na isimsaidie yoyote. Kitu pekee ambacho naweza nikawaambia mashabiki wa Simba, unajua haya mashindano yamekuwa kiukweli yamekuwa ni makubwa sana kwa kwetu sisi wa Tanzania. Actually unakuta Simba kwamba yes, washawahi kufanyaga vizuri katika mashindano haya ya shirikisho na washafika finali, na this time Simba wanakwenda kujaribu kufanya hilo jambo lingine, tukiona Simba ikiwa na ubora sana. Lakini mimi nafikiri ubora wa timu, ubora wa wachezaji, tukumbuke wale wachezaji wanaocheza pale ni binadamu kama ambavyo upo mimi na wewe. Chukulia namna ambavyo ukienda kazini and then ukawa motivated vizuri kufanya kazi, unavyokuwa na moto wa kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo nafikiri mashabiki kujaa uwanjani, kuwapa support wachezaji, itawafanya wachezaji waone kwamba wana deni kubwa na wakajitoa zaidi na kuweza kuleta kile kitu ambacho tunatakiwa kukipata. Kwa hiyo nafikiri kwamba mashabiki wa Simba kitu pekee ambacho wanatakiwa kukifanya ni kwenda kujaza uwanja, kumotivate wachezaji wao, kuwafanya hata wale Orlando Pirates wagundue kwamba wapo ugenini, kuwafanya Simba waone kwamba wapo nyumbani, wapo na deni la kuweza kufanya na kuweza kuwapa matokeo. Mimi naamini wakishirikiana vizuri wachezaji wa Simba, Simba wana kikosi bora sana katika vikosi ambavyo naweza nikasema hasa katika hii Afrika Mashariki na Kati ambavyo tunavyo. Simba ni one of the club ambayo ina kikosi bora zaidi. Kwa namna ya kuweza kukimotivate iko kikosi, namna ya kuweza kukicement iko kikosi kikawa na nguvu zaidi, nafikiri ni mashabiki wa Simba kuweza kujaa uwanjani, kuweza kuwasupport wachezaji wao, kuweza kushangilia all the time. Tumeona juzi Senegal na Egypt katika ile mechi ya kufuzu World Cup, umeona namna Senegal mashabiki walivyokuwa wana support wachezaji wao, vitu ambavyo walikuwa wanavifanya. Unajua hizi fair, yes of course sometimes tunatakiwa tuwe fair katika huu mchezo, lakini kuna time you need to have matokeo, na kama unataka matokeo maana yake you have to do something. Washabiki wanatakiwa wafanye kazi yao. Umeona watu walikuwa wanamulikwa tochi, wachezaji wa Misri mpaka wamelalamika, kitu ambacho huwa kinatokea sana Uarabuni. Actually timu zetu zikienda huwa zinafanyiwa hivyo vitu, lakini sisemi kwamba Simba wafanye hivyo, lakini watengeneze mazingira ya kuwafanya hata wale wa Orlando Pirates wenyewe waone tupo ugenini, hawa jamaa they are full of confidence, wanaweza kufanya lolote, ili kuwa motivate zaidi wachezaji wa Simba na kuwa under motivate wachezaji wa Orlando Pirates. Mimi naamini mashabiki wa Simba wakifanya kama ambavyo wamekuwa wakifanya. Unajua kumekuwa na story nyingi hapa nchini kwamba kulikuwa na ile Haji Manara, namna ambavyo walikuwa na motivate mashabiki, namna ambavyo walikuwa wanawapa moyo kwamba tunaweza tukafanya vizuri, na mimi sidhani kama inawezekana kwamba ikawa ndo Yeye tu alikuwa anafanya hivyo, lakini nafikiri namna ambavyo timu yao ilivyokuwa inafanya vizuri ilikuwa inawavuta zaidi mashabiki na kuona kwamba wanaweza kufanya lolote. Kwa hiyo quarter final CAF Confederation Cup nafikiri ni hatua kubwa sana Simba wamefanya, tena wamefanya vizuri kwa sababu wamekwenda kwenye kundi ambalo wamefanya vizuri, wameshinda mechi zote za nyumbani and this is a home match again. Mashabiki wanatakiwa wawe, mimi naamini matokeo yote ambayo Simba wameyapata wakiwa nyumbani amewapata kwa sababu ya wachezaji 12 ambao walikuwa wanacheza uwanjani, mashabiki wachezaji 11 na mashabiki ambao walikuwa kama mchezaji wa 12. Ile support yao imewafanya wachezaji waweze kucheza vizuri zaidi na kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo pekee ambacho naweza nikawaambia mashabiki wa Simba ni kwenda kuujaza uwanja, kwenda kuwapiga kelele, kushangilia mwanzo mwisho, kuwa motivate zaidi wachezaji wao. Naamini kwamba Simba wanaweza kufanya vizuri. Actually Simba wakifanya vizuri, maanake pia tunaweka nchi yetu kwenye map ya mpira Afrika, na tunapoiweka nchi kwenye map ya mpira Afrika, tunajua kwa mfano mimi naweza nikakupa kitu kimoja ndugu yangu ambacho ni very positive, ingawa mashabiki wanaweza kuwa wanabishana hivi na hivi, lakini it's very positive. Simba wanapofanya vizuri kwenye mashindano ya CAF, maana yake ubora wa Simba, kama Simba wanaenda kuwa bora zaidi kwenye CAF, leo kuna timu kama Yanga ambao mahasimu wake wakubwa ni Simba. Yanga hawezi kukubali Simba wakae katika ubora mzuri, kwa sababu kama Simba atakuwa kwenye ubora wanafanya vizuri kwenye CAF, maana yake wakija huku kwenye ligi wanaweza kuwa wanafanya vizuri zaidi. Tumeona four seasons Simba wanachukua ubingwa wa Tanzania kutokana na ubora ambao walikuwa nao. Leo Young Africans hawezi kukubali kuona Simba wanaweza kuchukua ubingwa kila siku. Kwa hiyo Young Africans nao watamotivate, wata solid kikosi chao, watakitengeneza kikosi chao kiwe bora zaidi ili waweze kuwa overbeat Simba. Watakapokuwa na kikosi bora zaidi, tunakwenda timu nne kwenye CAF Champions League, timu mbili kwenye CAF Confederation Cup, timu mbili, tunapeleka timu nne katika mashindano ya Afrika kwenye club ya level ya club. Kwa when Simba atakapokuwa ipo bora zaidi na Yanga atakapokuwa anapambana zaidi kumwanda ubora wa Simba, manake Yanga naye anakwenda kuwa bora zaidi. Kwa hiyo inaweza kafika time kwenye hatua kama hizi tunaweza kukuta timu moja ipo CAF Confederation Cup robo final, timu moja ipo CAF, I mean CAF Champions League robo final, au timu zote zipo kwenye hatua.